Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karibuni katika kipindi chetu Faida kwa yule ambaye hana faida, ukumbusho kwa yule ambaye amesahau faida. Na huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyoelezea hasadi, na leo tupo katika sehemu ya pili, chanzo cha hasadi katika hii ardhi. Ungana na mimi ndugu yako Abdulhaliim Muhammad Abybakry al-Burhan, tuwe pamoja katika mwendelezo huu. Karibuni sana. Hasad katika hii ardhi imeanza kwa watoto wa Adam na mama Hawa. Nabii Allahi Adam pale alipoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaletwa katika hii ardhi. Baada yake akapewa kizazi cha kuzaa watoto mapacha mapacha. Na ilikuwa kipindi hicho pacha wa awamu ya kwanza wanawaoa pacha ya awamu ya pili, na pacha ya awamu ya tatu inaolewa au kuoa pacha ya awamu ya nne. Na huo ndio uliokuwa mwendelezo mpaka kujaza ulimwengu. Watoto wa kwanza kabisa pacha walikuwa ni Habil na Qabil. Hapa ndipo palipokuwa pana chanzo cha hasad katika watoto hawa wawili. Watoto hawa ulipofikia wakati walishauriwa na baba yao kuoa, na baadaye kilichokuja kutokea ni wote wawili kumtaka mwanamke mmoja. Na hapo ndipo baba yao alipowaishiria kutoa qurban. Kuna kitu kinaitwa qurban. Naomba niweze kuelezea ni nini qurban kabla ya kuendelea juu ya kile walichokitoa hawa watoto wawili. Qurban ni kutoa kitu kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikitoa kitu hicho kwa nia ya kusema mimi najikurubiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ndiyo qurban. Na ilipofikia wanazozana, baba yao akawaishiria kutoa qurban kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawaambia qurban itakayokubaliwa kwa mtu, basi mtu yule aliyekubaliwa qurbani yake ndiye atakaooa huyo mwanamke. Asiyekubaliwa basi ataoa mwanamke mwingine, na hali ya kuwa wote wawili wanamtaka mwanamke mmoja. Basi Habil yeye alikuwa ni mchungaji, akaamua kutoa qurbani yake ambaye ilikuwa ni kondoo. Na Qabil yeye alikuwa ni mkulima, akaamua kutoa mazao yake kama qurbani ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kutoa mazao yake. Na baadaye qurban ya Habil ndiyo ikakubaliwa na qurban ya Qabil haikukubaliwa. Ilionyesha kitu gani kwa kuishiria kwamba qurbani ya Habil imekubaliwa? Qurbani kukubaliwa, unakuja moto unawaka, inaondoka ile qurbani. Qurbani kukataliwa, inabakia pale pale ulipoiweka, kama ilivyoelezwa katika Qur'anul Karim katika Suratul Maida aya ya 27 mpaka ya 28. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuelezea kisa hiki cha Habil na Qabil, wasomee habari za watoto wawili wa Adam kwa iliyo haki, wakati walipotoa qurban, ikatakabaliwa ya mmoja wao na isitakabaliwe ya mwingine. Yani ikatakabaliwa qurban ya Habil na haikutakabaliwa qurban ya Qabil. Qala la aktulannak, akasema Qabil kumwambia ndugu yake, nitakuua. Akasema Habil, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Hakika si vinginevyo utakabali Allah kutoka kwa wale wenye kujiwajibisha kumcha. Hapa tunafahamu ya kwamba Qabil aliweka kiaga mbele ya ndugu yake cha kumuua, na baada ya muda Qabil aliambiwa na ndugu yake, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Na hapa ukikunjua mkono wako juu yangu kwa ajili ya kuniua, sitakuwa mimi ni mwenye kukunjua mkono wangu kwa ajili ya kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Lakini haikutosha kwa kuambiwa hili na ndugu yake, aliendelea kusimama kwenye msimamo wake wa kumuua, kwa sababu hasadi ilikuwa imeshamtawala katika moyo wake. Hasadi ilikuwa imeshaota mizizi katika mwili wake. Hakuwa na chenginecho ila ni kutekeleza ahadi ya kumuua ndugu yake. Basi Qabil alichukua kitu kizito akaweza kumpiga ndugu yake na akamuua. Pale ndipo palipodhihirika wazi kuwa hasadi inaweza kufikia kilele cha uovu mpaka kufikia kuweza kumuua ndugu yako, baba mmoja, mama mmoja, mfuko mmoja, katika tumbo lililotoa mapacha. Ndugu zangu, hapa tunagundua kwamba hasad sio kitu kizuri, mpaka kufikia ndugu yako baba mmoja, mama mmoja, mfuko mmoja, unaweza kumwahidi kumuua na ukamuua kweli. Wallahi alazim, hasadi si kitu kizuri. Ndugu zangu, tujieke mbali na hasad, kwa sababu kinachokusababisha wewe kumhusudu mwenzako ni kile ambacho amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kitu alichopewa mwenzako na Allah kuwa ni neema wewe unakihusudu? Acha Allah na yeye akujalie kitu ambacho watu wakuhusudu nacho, wewe usihusudu watu. Je, kama na wewe umejaliwa kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakakuhusudu na ukajua mimi watu wamenihusudu, wewe utakuwa katika hali gani? Utakuwa katika hali mbaya ya kutotamani, ya kutofikiria kwamba wewe utakuwa katika hali mbaya. Kwa nini? Kwa nini nimehusudiwa? Basi na wewe usiwahusudu wenzako, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, hivi mnawahusudu watu kwa kile ambacho amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhili zake? Maana yake msiwahusudu watu. Tusihusudiane ndugu zangu, kwa sababu hasadi si kitu kinachotakiwa katika Uislamu, katika ubinadamu, katika namna zote za maisha ambayo tunaishi na binadamu wenzetu. Hasadi ni kitu kibaya kama tulivyotangulia kusema na kama tulivyoelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Hadithi zipo chungu mzima ambazo tutakuja kuzieleza mbeleni huko, visa vipo chungu mzima ambavyo tutakuja vieleza mbeleni huko katika kuielezea hasad. Ninachokuomba ndugu yangu, usiache kufuatilia vipindi vinavyofuatia katika kujua alama za mtu hasidi, madhara ya hasadi zenyewe, alama za kujionyesha kwamba wewe umeshaipata hasadi au tayari umeshahusudiwa, na namna gani utajitoa katika madhara yale ya kuhusudiwa. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kucomment na kulike. Ya salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.